Ndio kama hivyo baba, jambo limeshakuwa gumu.
Mama, mimi niseme asante hata kwa muda wako uliotumia kwa ajili ya jambo langu. Umeonyesha jitihada sana kunisaidia, lakini imeshindikana.
Ni kweli.
Mama, navurugwa kwa sababu hali ya dadangu inazidi kuwa mbaya kila itwayo leo.
Usikate tamaa baba.
Nisikate tamaa mama. Dadangu kila itwayo leo hali yake inazidi kuwa mbaya. Dadangu anaumwa sana.
Lakini vipi kuhusu kwenda kwa Bitunu?
Kwa Bitunu mama?
Ndiyo.
Mama, dadangu anaumwa na tumezunguka hospitalini, ugonjwa hauonekani. Kwa nilikuwa naomba mama yangu, kama kuna namna yoyote wanawake wa kijiji hiki mmekifanya kwa dadangu, basi naomba hiyo namna muweze kuiondoa. Natumaini hata yeye mpaka sasa hivi amejifunza.
Amejifunza?
Ndiyo mama.
Amejifunza kwa yapi aliyoyafanya?
Kwa tabia zake za kuchukua waume za watu. Atakuwa amejifunza mama. Naombeni mumhurumie.
Sasa ulikuwa unataka tukusaidieje?
Mama, nasisitiza tena kwa kuwaomba. Naamini wewe wamekupa heshima kubwa sana kina mama. Kama kuna namna yoyote ambayo mmeifanya mama, tafadhali naombeni mumuopoe dada yangu.
Nimsaidie dada yako wakati dada yako ni shujaa wa mashujaa hapa kijijini? Kuwa nazi haishindani na jiwe. Sasa leo umetoka mguu posi mguu pili, wasema nimsaidie dada yako. Hili ni pigo, umenielewa? Kwa sababu amepatingisha hapa kijijini. Kama vile neno ng'oa muogo, muogo ule unaitwa kitingisha ndevu. Sasa mimi nashindwa jinsi ya kukusaidia.
Mama, kama kwa namna yote mmefanya, mnaweza mkaongea na Mungu, Mungu akasikiliza. Ni kweli amewatingisha, ni kweli ni shujaa, alikuwa shujaa, shujaa mapenzi kweli kama alivyokuwa anasema. Lakini mama, kuna namna mnaweza mkafanya jamani.
Nafikiri umenijuaje? Yaani umefikiria mangapi mpaka ukatoka huko ukaja hapa kwangu? Kwa hiyo unafikiria kwa labda ndugu yako ndio nilomroga au vipi? Maana hapa sasa tumetoka kwa Mungu, tunaenda kwenye habari za ushirikina.
Mama, sijasema kama wewe ni mshirikina. Wewe ni mtu mzima, maneno yako tu yanaweza kawa madhara kwake. Sijamaanisha kwamba labda umetumia dawa, maneno tu mama, sababu nyinyi watu wazima na utu uzima dawa mama. Ndio hicho tu.
Mdogo wako alijifanya yeye ni nazi hashindani na jiwe. Sijui umenielewa? Na kila mchumia majanga hula na wakwao.
Mama, kila mchumia majanga hula na wakwao.
Ndiyo.
Kwa hiyo hakuna kabisa namna yoyote ya kuweza kumsaidia dada yangu.
Uwezo mimi sina, kwa sababu kakosea wengi hapa kijijini. Narudia tena. Karibu mtoto mzuri.
Au hakukuwa hata na namna labda ukapata msaada?
Ni mara 10 dada yangu angelogwa na huyo mtu mmoja, ingekuwa ni afadhali. Lakini dada yangu alilogwa na karibia nusu ya wanawake wa kijiji chetu. Kwa sababu ya jeuri, dharau walizokuwa nazo. Anawachukulia waume zao, alafu bado anawatambia na kuwaambia kuwa mume wa mtu ni mtamu na hawezi kuacha.
Yaani kwa kweli dada yako hakuwa tofauti kabisa na dada yangu. Japo inaonekana dada yako alifikia mbali sana mpaka kuchukiwa na kijiji kizima.
Lakini bado nilipambana kuhakikisha kwamba natafuta afya dada yangu, lakini niliambulia tu kauli ya kwamba mchuma janga hula na wakwao, na hakika tulikula naye majanga yake yote dada yangu.
Bwana, haya za safari kwanza.
Alhamdulillah.
Yo Allah.
Naam.
Haya, nipe habari za huko ulikokwenda.
Huko nilikotoka
Ndio.
si salama.
Haki vipi?
Yule binti ambaye nilikuwa nimeenda kumfuata kwa ajili ya jambo la Sakina, nimekuta amefariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Amefariki.
Na nilipofika
Ndio.
jana,
Ndio.
maana toka juzi nilivyoondoka, jana ndo nilifika, ila kwa bahati mbaya nimefika jana ndo nimekuta 40 yake watu wanasunda sunda majamvi na kuondoka, walikuwa na kisomo pale nyumbani, 40 yake.
Ndio. 40. La haula wala, la haula wala quwwata.
Mama yake mzazi na yule bibie kaniambia mambo mengi sana.
Ndio. Haya.
Kaniambia mwanae baada ya kumshtakia Mungu muda wote na Mungu hakujibu kwa wakati, akaamua kutumia njia ya majini na mizimu. Na wao wana mila na desturi, huwa wanafanya matambiko. Kwa hiyo binti alienda kwenye sehemu hizo za majini na mizimu akaweka maagano, na siku hiyo hiyo ambavyo ametoka kufanya haya maagano na kumfanyia kitu kibaya dadangu, na ndio siku hiyo hiyo alipata ajali akafariki. Kwa hiyo mama amesema yeye hawezi kwenda kutusaidia huko kwenye mizimu, maana sio yeye alionuia na kuweka maagano. Anachotusaidia yeye ni sisi kumuomba Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu ya Mungu ndo anasema kuwa inakuwa, kun fayakun. Kwa hiyo sisi amesema turudi kwenye madua dua tuombe hizo, huenda Mwenyezi Mungu akatia shufaa yake na dadangu akapona. Huo ndio mrejesho wa huko nilikokwenda mjini kwa ajili ya dadangu.
Huo sasa mtihani mzito. Huo ni mtihani mwanangu. Haya sasa we baada ya kuyapata una wazo gani? Maana lazima umekuwa ukija ukifikiri. Umewaza nini mwanangu? Tufanyeje ili tumnusuru mgonjwa wetu?
Mimi nilikuwa na wazo mzee wangu,
Sawa?
nilikuwa naomba kama kutakuwa na uwezekano tupate mtu wa visomo, shehe mkubwa ambaye anaweza kafanya visomo vikubwa, au mtu anayetumia masuala kutibu kwa njia ya vitabu, ili tuweze kumsaidia dada yangu, maana anateseka sana sana. Na nilimsisitizia kabla sijaondoka, nilimwambia kwamba afanye toba, aombe msamaha kwa Mola wake, huenda toba yake ikaleta shufaa na manufaa makubwa sana kwake.
Sawa. Ndivyo. Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Na kwa hiyo nilikuwa naomba ni hilo tu mzee, kama unawezekana ukalifanyia kazi ili iweze kwenda sawa.
Maana mambo ya majini yale na mzimu. Sawa sawa. Sawa, shauri yako sio mbaya. Mimi nadhani tufanye hivyo. Na yuko yule ustadhi nani pale, na rafiki yangu anafanya fanya hizo shughuli. Ni mzuri. Nitajaribu nikitoka hapa nimwendee, nimueleze. Sasa either tukielewana nije naye huku kwa mgonjwa, ama kama atasema tumbebe mgonjwa wetu tumpeleke kwake, basi inshallah.
Basi inshallah mzee, karibu.
Asante.